Hapa ni mfano wa kitabu. Hapa huu ni ukurasa huku na huu ni ukurasa huku, kama mto ulivyo. Safi. Lakini ukisogea jirani kidogo hapa pana taswira ya kitu kama mdomo ukikaa engo kama mita kadhaa kutoka hapa kuelekea mto. Lakini ukija upande wa huku ambapo nakuonyesha, tutakuonyesha vizuri zaidi, kuna taswira ya mtoto ambaye ameelekeza mdomo kwenye chemchemi ya maji, lakini maji yanaelekea kukauka. Maji yanaelekea kukauka. Miaka kadhaa mto huo ukuwa hivi. Ni mazingira ambayo vijana wakija shuleni chuo cha maendeleo Njombe mjini, lakini pia Njombe sekondari. Kwa ukurasa huu kuelekea upande wa kusini, tunazungumza habari ya upande wa kulia kuna chuo cha maendeleo, lakini upande wa kushoto kwetu kuna Njombe sekondari. Lakini huu mto umepita katikati, vijana hawa wanaishi kwenye mazingira haya, ndio wanachangia kwa asilimia kubwa kupoteza kumbukumbu zao na tumaini lao la siku nyingi toka wakiwa wadogo, wakiwa kwenye mazingira haya Njombe mjini. Karibuni Njombe. Karibuni Njombe, mjisikie nyumbani. Mungu ametatua, mtakula na ndizi, mandazi, huku ngano topu. Wewe unajua Makete? Unajua Makete? Basi Makete kuna ngano, ndizi tunaagiza tu hapo Mbeya hapo. Zikipanda basi mpaka saa ngapi zimefika Njombe. Tunazungumza, taswira zinaonyeshwa hapa, tuna taswira ya udumavu. Ukikaa engo fulani, hii ni jicho. So ukikaa sehemu fulani pale, ukisogea kidogo pale mbele, sehemu fulani pale mbele, utapata picha nzuri kwenye huo mti huo, kama una maua, kama una miba miba kidogo. Ah, no, ule pale, sorry, ya. Huko sasa unakwenda, huko unakwenda. Mita fulani hapo. Ukisimama hapo, hapa kuna sura ya jicho, hapa kuna mdomo. Huu ni mdomo, unaona? Unaona mpaka hapa? Unaona? Lakini haya mazingira kuna sura ya jicho. Ukiangalia mazingira kwa taswira ya kawaida, alo, watu waliodumaa kila mtu anawajua. Sisi ni watu wa Njombe, ni kweli tumedumaa, lakini Mungu haina maana ametuacha kwenye udumavu mazima. Haa. Mungu anatutoa kwenye udumavu wa Njombe. Sasa iko hivi. Hii picha inaonyesha mtoto aliyedumaa, na Njombe ndio inayoongoza kwenye taifa kwa udumavu kwa takwimu ambazo wataalamu watupo kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Lakini haina maana kwamba watu waliona hii kitu hapa. Hicho kitu kinaonekana dhahiri mitaani. Kinaonekana dhahiri mitaani. Kwa hiyo muonekano huu pia unaonyesha mtoto amedumaa. Maanake shughuli zetu zote za kijamii huko mitaani tumekwenda kuathiri huyu mtu. Tumeathiri mazingira, uoto wa asili topu tumeathiri. Lakini ukisogea tena ni taswira ya gari katika hii anga ya chini, lakini gari dogo. Kuna eneo ukisogea kama sio mitaa fulani pale kidogo kwenye mtu, unaona kuna gari hapa, kuna taswira yake, alafu kuna redio hapo. Ukitaka kuangalia kama redio sasa za kushika hii, unaona kama kuna nanili hapa ni kama speaker, alafu kuna gari hapa, lakini hapa ni kama kioo cha mbele, lakini hapa ni kama wanasema kwenye nini, kwa hapo rejeta pale na dashboard kama ni pickup, ni taxi, bus taxi Moshi. Sasa iko hivi, hii yote inaonyesha taswira namna mtoto alivyobebeshwa mzigo mzito. Sasa anatafuta maji anywe, lakini huko barabarani zimejaa soda top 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 top. Samahani watumishi.